Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Alikiba. Mwijaku bana ameweza kuposti video nyingi sana akiwa kwa King Kiba na anamsifia kwelikweli kwamba Alikiba ndo msanii pekee ambaye anaishi maisha expensive. Ana nyumba kali, anakwambia nyumba yake ina ukubwa wa hekari 8. Maana kile nyumba ambayo imejengwa Alikiba hiyo ambayo Mwijaku ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, anasema ina ukubwa wa hekari 8, lakini pia imechukua kiasi cha bilioni kadhaa kuweza kukamilika. Lakini pia anasema kwamba hakuna msanii yeyote ambaye ana maisha ya gharama kama Alikiba. Ukiona hapo hivi unaona kuna pool table pia ameweka vile kwa Konde Boy palivyo. Lakini pia unaambiwa Alikiba na vitu vingi sana ambavyo huwa ni msiri, huwa hapendi kutangaza, anaviweka kama private, lakini ana vitu vingi kwelikweli. Kuna juzi kati hapa alikuwa anafanyiwa interview akaulizwa kwamba ni kwa nini Alikiba unaishi nyumbani kwenu na sio kwako, yani mnaishi ndugu wote pale nyumbani, wewe, mama, mdogo wako na watu wengine. Lakini Alikiba akasema kwamba mama baada ya mshua wao kufariki, mamake akawa kinyonge sana, akawa hana mtu ambaye anaweza kumpa company kwa sababu dadake na Alikiba alikuwa tayari ameshaolewa. Sasa akabidi mama awaombe na baadhi ya ndugu akakubaliana kwamba waweze kukaa karibu na yule mama. Lakini mamake na Alikiba ana nyumba nyingi kweli kweli. Haya ni maneno kwake Alikiba kwamba mama yuko vizuri na ana nyumba za kutosha. Sio nyumba tu hizo ambazo mnaziona sisi kwa tunaishi, hapana. Mama ana nyumba nyingi sana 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 sana. Kwa hiyo kama mamake ana nyumba nyingi, kwa hiyo maana yake na Alikiba pia atakuwa na nyumba nyingi. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa na Mwijaku, na video nyingi pia akimsifia Alikiba kwa kuweza kuwa msanii ambaye ameweza kuonyesha na kuthubutu kwamba mimi nina jumba kali, jumba la kifahari. Mwijaku anasifia mpaka sio poa. Tuangalie kwanza hizo video ambazo zimeweza kupostiwa na Mwijaku, afu tuone pia anasema nini kwa watu kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimepostiwa na Mwijaku DC, msemaji wa Instagram.
Hekalu hili ni hekalu la mfalme, hili ni hekalu la mfalme. Njoo na mimi, dunia inasimama. Tazama mjumba wa kifahari, tazama mjumba wa kifahari. Msanii unatakiwa uishi hivi, msanii unatakiwa uishi hivi, msanii unatakiwa uishi. Bilioni 5.3 imeteketea, bilioni 5.3 imepotea hapa, bilioni 5.3 imepotea hapa. Huyu ndio mfalme, na waibia siri. Huyu ndio mfalme, huyu ndio mfalme. Bilioni 5.3, bilioni 5.3. Mtafutie msanii mwenye nyumba ya bilioni 5.3, jumba la mfalme Kings Music. Hili ndio hekalu. Mungu wangu, hili ndio hekalu. Mungu Baba tusaidie. Mungu Baba, tazama mjumba huu. Mungu wangu wewe. Ya Mungu wangu. Oh, Mungu Baba, tazama msanii wako anakuishi jumba analoishi mfalme, bilioni 5.3. Mungu wangu Baba. Oh, Baba, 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 Baba. Hili ni jumba la mfalme King Kiba Ali Kiba, Kings Music. Mungu Baba, Mungu Baba, na sisi tuone kama unavyomuona mfalme. Wasanii wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wanateseka, wasanii wanajiona wakubwa. Tazama jumba la mfalme, hili ni jumba la mfalme Ali Kiba, bilioni 5.3 mpaka utakufa hujamiliki. Tazama jumba hili la kifahari. Huyu ndio msanii namba 1 Afrika, anaishi kwenye expensive life, expensive life. Nimeambiwa hiki kiwanja ni heka 8, heka 8. Mfalme kaambia Kings Music, kaeni mpate maisha hapa. Tazama sehemu za kupumzikia, njoo uonyeshe. Tazama sehemu ya kupumzikia. Hii ni seventh quarter ya mlinzi, seventh quarter ya mlinzi. Hii ni seventh quarter ya mlinzi. Ana choo chake, ana kitanda chake, ana sebule yake, ana dining yake na ana ofa kubwa. Hii ni seventh quarter ya mlinzi. Huku ni nyuma. Mfalme baba, kilichobaki itafute pepo. Kilichobaki mfalme itafute pepo. Huna lingine, itafute pepo. Mfalme Ali Kiba, njoo uone gari anayoendesha meneja yake. Hii ni gari anayoendesha meneja yake Aidan.
Hii ni gari anaendesha meneja wa mfalme Alikiba. Aidan, hii hapa. Milioni 80. Milioni 80, nitafutie meneja aendesha gari. Wote wamekopa. Wamekopa Morogoro, najua walipokopa kwa nani Morogoro. Huyo kanunua keshi. Mungu Baba, wasaidie wasanii wengine waishi vizuri kama mfalme. Hili ni hekalu kasri. Ni hekalu. Hili ni hekalu la King. Baba. Na sisi tujalie Mungu tuishi kama mfalme. Tujalie pesa kama mfalme Alikiba anavyoishi kwenye jumba hili, na sisi tujalie. Mario.
Kama unataka kuangalia unaona DC anakuambia hakuna msanii yeyote ambaye anaweza kumfikia Alikiba maisha. Maisha yake Alikiba ni maisha ambayo ni ya gharama kweli kweli, maisha ambayo ni classic. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusimama na akasema kwamba mimi naweza nikalingana na Alikiba. Alikiba yuko juu siku zote. Lakini watu wanasema Diamond yuko juu zaidi, lakini kila mmoja anaamini kile ambacho anakiamini. Sasa DC amekuja kuposti video ya kwanza, ameweza kuposti video ya kwanza akiwa na Alikiba, lakini pia akaposti video nyingine akiwa na Tom Flavour, akaposti video nyingine akienda kumpokea Marioo kwenye gari. Mambo ni mengi kweli kweli. Video ya kwanza amekuja akasema kwamba mfalme leo amenikaribisha katika kasiri lake, jumba la heka nane, la hekari 8, na kukumbusha kuwa jumba hili ni la bilioni 8.3 za Kitanzania. Hadha minifadhil la bin. Hayo ni maneno kwake Mwijaku kwamba nyumba hii thamani yake ni bilioni 8.3 za Kitanzania. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba bingwa mapenzi Marioo amekuja kulikagua hekalu la mfalme Alikiba, wakali wa masauti wanajuana. Wasa kwamba pia akaja akaposti ujumbe mwingine akisema kwamba asante sana Kings Music chini ya CEO Alikiba na kuona kwenye ubora wenu. Akuishia hapo, DC akaposti pia video nyingine ambayo ikimuonyesha yupo Adam Mchomvu lakini pia na Bidazen. Anasema kwamba kula mtangazaji anayechipukia anatamani kuwa kama hawa viumbe wawili. Okay, kila alikuwa anamaanisha kila mtangazaji anayechipukia anatamani kuwa kama hawa wawili, Adam Mchomvu pamoja na Bidazen, wanachonga barabara Afrika. Lakini pia akaja akaposti video nyingine akiwa anacheza na Alikiba akawa anamtunza pesa. Akaja akasema kwamba nimepata nafasi ya kupanda kwenye stage na mfalme hapo kwenye jumba lake la heka 8. Amekubali show yangu hapa na akaja kunitunza. Msanii mkubwa Afrika DC Mwijaku. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Huyo ni DC msemaji wa Instagram. Wanamwambia kwamba anakula kwa shida kweli kweli, chakula chake anakipata kwa shida. Wasema akishalewa huyu mwamba huwaga na majukumu ya kusaka ugali kwa nguvu zote. Ila Mwijaku, Mungu akuweke, unajua kutupa tabasamu usiku kwa sisi ambao hatuna mademu wa kupiga show, basi tunaenjoy kweli kweli. Asema nyie Kiba kumbe ni doni kiasi hiki, nilikuwa sijui kama na nyumba kali namna hii. Mwambino kayakanyaga leo utasikia kwenye mic show ya Alikiba kama show ya birthday ya demu wake. Wasema bro ni mkubwa lakini akili zako ni za kitoto. Ila Mwijaku ukilala huwa unachoka sana. Ni chawa pekee msomi hapo umesha Wasema okoto ndo kitu pekee ambacho tunakifikiria sana. Wasema kwenye 1 and 2 ya Maokoto mzee wangu. Wasema wanaotunza sio wanafiki. Wasema kwamba geuka nyuma wahuni wasema kwamba utafika kwa Mungu umechoka sana we baba. Mungu wangu mbavu zangu mimi. Wasema kwamba hii michezo mipya sijui nani alikufundisha, mwisho ujikwai. Ukilala una jampa tu jamani, upo hoi. Pambana bro, harakati zako ni nzuri ila njani mbaya kwelikweli. Nimesikia geuka nyuma, abaya shuka za Uganda, okay? Wasa kwamba DC unapambana kwelikweli kuhakikisha unapata pesa ya kula na kulisha familia yako. Uko vizuri mzee baba, kikubwa usiibe tu. Huyo anasema kwamba DC msemaji wa Insta, wewe ni mtu, wewe ni mtu wewe du, yani hawakunichekesha mpaka basi jamani, nimecheka kweli kweli. DC kama DC, DC Maokoto kwenye ubora wako kwenye 1 na 2, na kuona uko vizuri kweli kweli. Lakini pia akaja akaposti video nyingine akasema kwamba wewe sio kwamba jumba la kifahari ndo la hivyo jamani, yani jumba lenyewe wala halina Geti lake ni la kizamani, halafu nasema jumba la kifahari. Ufahari gani hilo? Asila Mwijaku, unajua sana kutafuta hela we baba. Unalala unakoloma mdomo wazi kwa hizi hekaheka. Pole sana mzee babu, unatumia nguvu kubwa kutafuta pesa. Wasema mwanangu, tafuta pesa, kazi ya uchawi ni ngumu. Du kaka, shikamoo. Wewe ndio kijana mjanja mjanja sana mjini na kazi ya unafanya kwa akili sana. Chukua maua yako ingali bado tupo hai mzee. Ishi kabisa na maua yako, sisi tunakupenda sana, msemaji wa Instagram. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari sisi tupita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi.